Welcome once again to this Learn Kiswahili platform where you can learn Kiswahili easily. Today's lesson is personal pronoun in Kiswahili. Nafsi za Kiswahili. Personal pronouns in Kiswahili. Nafsi za Kiswahili. Mimi, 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 mimi. I in English. Wewe, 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 wewe. You in English. In English, wewe tunasema you in singular. Yeye, yeye, si mimi, si wewe, bali ni yeye, yeye. She, he or it. In plural can say mimi itakuwa sisi. Mimi it will be sisi. Sisi. Mimi na mtu mwingine. Mimi na wewe. Sisi. In English we. We. Nyinyi au nyie. Nyinyi, nyie. Wewe na mtu mwingine. Mimi sipo. Wewe na mtu mwingine. Wewe na mpenzi wangu wako. Wewe na mama yako. Nyinyi au nyie. In English you can say you. You in English. Wao, wao, wao. Si mimi, si wewe, bali ni watu wengine ambao hawapo hapa. Wao. In English we say this, they, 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 they. Kwa hiyo mimi, I, sisi, we. Wewe, you, nyinyi au nyie, you also you. Yeye, She or he or it, yeye. Wao, wao, they, they, they. Let's see example in sentences. Mifano katika sentensi. Mifano katika sentensi. Mimi niko Munyarwanda. Mimi niko Munyarwanda. I am a Rwandan. I am a Rwandan. Mimi niko Munyarwanda. Wewe uko Munyarwanda. Wewe uko Munyarwanda. You are a Rwandan. You are a Rwandan. Yeye ako Munyarwanda. Yeye ako Munyarwanda. She or he is a Rwandan. He is a Rwandan. She is a Rwandan. Yeye ako Munyarwanda. Baba yangu yeye ako Munyarwanda au yeye ni Munyarwanda. He is a Rwandan. Sisi tuko Wanyarwanda. Mimi na wewe, mimi na mpenzi wangu, mimi na mwalimu wangu, sisi tuko Wanyarwanda. We, me and my teacher, me and my friend, we are Rwandans. We are Rwandans. Nyinyi muko Wanyarwanda. Wewe na mwalimu wako, wewe na mwalimu wako. Baba na mama, nyinyi wako muko Wanyarwanda, wewe na mama yako. Nyinyi muko Wanyarwanda. You are Rwandans. You are Rwandans. Wao wako Wanyarwanda. Baba na mama wako Wanyarwanda. They are Rwandans. They are Rwandans. Personal pronouns with possessive adjectives. Personal pronouns with possessive adjectives. Nafsi za Kiswahili pamoja na vivumishi vimilikishi. Nafsi za Kiswahili pamoja na vivumishi vimilikishi. Mimi ninapenda nchi yangu.
Mimi ninapenda nchi yangu. I like my country. I like my country. Mimi ninapenda nchi yangu. Kivumishi kimilikishi. Yaani mimi ni nafsi. Aha. Kivumishi kimilikishi yangu. Yangu. Aha. I, my. Aha. Wewe unapenda nchi yako. Wewe unapenda nchi yako. Aha. Wewe, aha. Nafsi ya pili umoja. Aha. Yako ni kivumishi kimilikishi. You like your country. You and your. Aha. Yeye anapenda nchi yake. Yeye anapenda nchi yake. Aha. Yeye ni nafsi ya tatu umoja. Aha. Yake ni kivumishi kimilikishi. Mm-hmm. She or he likes his or her country. She or he, they are personal pronouns. His or her, their possessive adjectives. Sisi tunapenda nchi yetu au zetu. Ikiwa nchi ni moja, if a country is one country, we say yetu, nchi yetu. But if there are more than one country, we say nchi zetu. Sisi nafsi ya kwanza wingi. Yetu au zetu ni vivumishi vimilikishi. We like our country. We like our country. Nyinyi munapenda nchi yenu au nchi zenu. Nyinyi nafsi ya pili wingi, yenu au zenu ni vivumishi vimilikishi. You like, you personal pronoun, your, possessive adjectives. Wao wanapenda nchi yao au zao. Wao mama na baba, wanafunzi wengi, Wanyarwanda, wao wanapenda nchi yao au zao. They like their country. They, personal pronoun, their, possessive adjectives. Wao, nafsi ya tatu wingi, yao au zao ni kivumishi kimilikishi. Kwa hiyo mimi ni nafsi yangu ni kivumishi kimilikishi. I, my. Wewe nafsi ya Kiswahili yako ni kivumishi. You and your. Yeye, nafsi ya tatu umoja yake ni kivumishi, ni kivumishi. She or he, and his or her. Sisi, nafsi ya kwanza wingi, yetu au zetu ni nini? Ni vimilikishi, vivumishi, vimilikishi. We and our. Nyinyi, nafsi yenu au zenu ni nini? Ni vivumishi, vimilikishi. But nyinyi ni nafsi ya pili wingi, nafsi ya Kiswahili kati ya pili wingi. Wao, nafsi yao au zao ni nini? Ni vivumishi, vivumishi, vimilikishi. They and their. Kwa hiyo My mother, my mother. Mama yangu. Kwa hiyo kama mnaona kwenye mchoro huu, as you see, mama, mama. In English we say mother. Yangu, ni nini? Ni my. Mama yangu, my mother. Kitabu, kitabu chako. Kitabu chako. Kitabu. In English we say a book. Chako. Ni your. Your book. Kitabu chako. Kalamu yake. Kalamu yake. Kalamu in English we say a pen. A pen. Kwa hiyo yake itakuwa his or her. Nyumba yetu. Nyumba yetu. Nyumba yetu ni nzuri sana. Our house is beautiful. And attractive also. You can say nyumba, house. Yetu, our, our, our. Mjomba wenu, mjomba. Mjomba, kumbukeni kwamba ni nini? Ni ndugu wa kiume wa mama yangu au yako. Your uncle, mjomba, uncle, uncle, mjomba. Wenu ni your. Kitanda chao, kitanda chao. Kitanda in English we say a bed, a bed. Kitanda, a bed. Chao ni they, they, they. Thank you very much for your kindly attendance. Remember to subscribe for more reasons. Thank you a lot.